Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Kweli Tanzania, na amefanya kazi nyingi za comedy na mmeona na mnazidi kuenjoy harakati zote za Ringo ndani ya sanaa ya kuigiza. Shemeji, mambo vipi?
Fresh.
Umependeza?
Asante sana.
Umevishwa pete bwana. Sasa bwana, hii ni comedy, hamna ndoa hapa. Maoni hayo unazungumziaje?
Hapana, hamna comedy. Comedy ya kuhusisha wazazi. Hapana, yani wangehusisha watu wengine, marafiki nini. Lakini ina maana mpaka tunafika hapa wazazi wa pande zote wanakuwepo, ina maana sio comedy, ni ukweli.
Ringo kwa mara ya kwanza kabisa unamkubali, yani unampokea na kumweka moyoni mwako. Ringo alikwambia neno gani ambalo lilikuaminisha kwamba huyu ndo chaguo langu na kwenda kuishi naye maisha ya ndoa?
Kwanza ninachokumbuka alinisumbua sana. Nilikuwa mgumu kumkubali kwa sababu nilikuwa naamini kwamba, yani nilikuwa miongoni mwa wale watu ambao wanaamini kwamba wasanii hawana mapenzi ya dhati. Kwa hiyo ilinichukua muda kumkubali, lakini aliendelea kuniambia lengo lake, aliendelea na kuendelea, na kadri alivyokuwa ananisumbua na maneno yake, na mimi nilipima nikaona huenda ana nia, kwa hiyo na mimi nikafanya, nikakubali kuingia kwenye mahusiano.
Ilichukua muda gani kuamini kwamba Ringo ndo mwanaume wako sahihi?
Haikuchukua muda mrefu sana, ila yani haikuchukua muda mrefu sana tuseme. Haikuchukua muda mrefu, haikuwa miezi 6 wala mwaka.
Wewe miezi 6 ama mwaka hivi ukawa tayari umeshamsoma Ringo ni mwanaume wa aina gani?
Yani hiyo miezi 6 mwaka haikufika, nikasema sawa, acha nikubali.
Ukampokea rasmi kabisa. Kumekuwa na hizi imani ambazo zinazidi ku take headline kwamba wasanii hawadumu kwenye ndoa, na wewe ndo umeingia kwenye ndoa sasa na msanii Ringo. Hii unaizungumziaje?
Yani na imani kwamba mahusiano au ndoa kuna changamoto sana, lakini ili mradi muweze kudumu vizuri kwenye mahusiano au kwenye ndoa, inabidi kwanza kuwe na usikilizano. Si unanielewa? Na imani kati yenu nyinyi wawili wote, kukitokea na mmoja akawa anamuelewa mwenzie zaidi, mtadumu. Na ndio maana pia pamoja na yote ni vizuri sana kumshirikisha Mungu, yani kumuomba Mungu, haijalishi tayari upo kwenye ndoa au haupo kwenye ndoa, ila kumuomba Mungu akupe mwanaume au mwanamke ambaye utaweza kuyabeba madhaifu yake, yani kuyavumilia, sio madhaifu yale ambayo hutaweza kuyavumilia. Unajua kuna madhaifu mengine hayavumiliki, ila ukipata mwanaume ambaye unaweza kubeba madhaifu yake, na imani mtadumu pia mkisikilizana. Kwa hiyo sio kweli kwamba eti wasanii hawadumu, inategemea ni namna gani mnaishi.
Kwa hiyo ni uvumilivu, kila mtu avumilie madhaifu ya mwenzake.
Kila mtu avumilie madhaifu ya mwenzake. Pia kumwomba Mwenyezi Mungu, hata kama unaona madhaifu yamekuzidia, kumwomba Mwenyezi Mungu akupe subra. Kama ni mwanamke, kujua namna gani jinsi ya kuongea na mwenza wako. Hata kama unajua, kwa mfano mtu unaweza ukaona mimi nina hasira, tayari ushajua ni madhaifu yangu. Kwa hiyo hata mwanamke anapokuwa anakuambia kwa kauli nzuri hivi na ipunguza hasira, utakuwa unajua namna ya kujicontrol. Au hata kama ni yani ni hivyo tuseme.
Sawa, kuna ile wanasema kwamba ukiwa kwenye ndoa kuna namna ya ugomvi unaweza ukatokea, mambo ya kunyimana unyumba, unamnyima mwenzako hivi na hivi, mwamba anakasirika hivi na hivi. Nadhani mtumishi wa Mungu Masanja amezungumza pale kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kunyimana. Nikisema kunyimana unaelewa bibi harusi, au sio?
Sasa mimi hilo kwa kweli sijajua nilizungumzie vipi. Kwa sababu nini kinatokea mpaka mnanyimana ikiwa kweli mnapendana? Kwa hiyo mimi nashindwa kulizungumzia kwa wenzangu. Mimi kwangu halijawahi kutokea na sijui kama litatokea. Ila kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kunitokea nashindwa kukizungumzia. Yaani inakuwaje mpaka mnanyimana?
Kwao ni hivyo.
Mpaka sasa hivi bado watu wanaendelea kutoa maoni kwamba hiyo ndoa tutaona kama itafika popote, maana tumezoea hivi na hivi hivi na hivi. Nadhani kuna wengine ambao ndugu zako kabisa wanasema tutaona kama watafika hawa.
Kwao unataka niwaambie chochote au? Yaani mimi cha kuambia ni kwamba tutafika mbali kwa sababu tunamwamini sana Mwenyezi Mungu. Naamini kila kitu kinatokea kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ina maana mpaka tunafikia hapa ni kwa sababu yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele na tunapendana na kila mmoja ana uwezo, kwa sababu sisi ni watu ambao mara nyingi watu tunapenda kukaa chini kuzungumza. Yaani hata yeye akiona mimi kuna kitu fulani hivi nimezidi sana kukifanya na kinamkera, anakaa chini ananiambia. Mimi ni mtu ambaye ukiniambia kitu mara kwa mara, ina maana mimi mwenyewe hata kama nisipokubali pale, lakini nitasema huenda hichi kitu kweli kinamkera mwenzangu, nitakipunguza. Kwa hiyo mimi na imani tutadumu kwa sababu tunasikilizana, na pia tutadumu kwa sababu tunamwamini sana Mwenyezi Mungu.
Sawa. Wasanii ambao wanafanya kazi na Ringo wamezungumza neno gani kwako namna ya kwenda kuishi rasmi kabisa kwenye ndoa na Ringo?
Wengi wamenipa ushauri na wamenipa pongezi na najivunia uwepo wao.
Ndio neno ambalo wamezungumza. Neno moja kwa mabinti wenzako ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa lakini hawapati mwanaume sahihi kama Ringo.
Kikubwa wazidi kumuomba Mungu kwa sababu naamini ndoa ni neema, ndoa ni baraka. Kwa hiyo wazidi kumuomba Mwenyezi Mungu, hakuna kinachoshindikana. Kikubwa muombe Mungu, kama ni mwanamke, yani azidi atengeneze mazingira yeye kuwa mke mwema wa baadaye.
Bwana, huyo ndo mke wa Ringo amezungumza machache kidogo ndani ya PTV Tanzania. Nadhani mtazamaji umesikia na umeona maneno ambayo mke wa Ringo, shemeji yetu huyo, amezungumza ndani ya PTV Tanzania. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini zidondoke ili mambo mengine yaweze kwenda sawa.
Na mimi nashukuru sana PTV. Mimi nashukuru nyewe, yani hamwezi kunitupa, siku zote mpo na mimi. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana, unajua. Tupo pamoja sana.
Labda mpe neno moja nabii mkuu au nabii mkuu umemwambia neno gani?
Nampenda sana babangu wa kiroho, nabii mkuu, nampenda sana kwa sababu bado pia tunakumbuka sana au nakumbuka sana. Nakumbuka sana mafundisho yake, baraka zake ndio hizi zinasababisha mpaka sasa hivi tusonge mbele. Tusonge mbele. Kwa hiyo nampenda sana.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.